Niseme lengo la mafunzo yetu, ndugu wawezeshaji pamoja na wanakisomo wenzangu, lengo kubwa la masomo yetu haya au mafunzo yetu haya ni kupata uelewa kidogo kuhusu namna ya kuwahudumikia watu, sababu sisi ni taasisi ya huduma na kazi yetu ni kuwahudumikia watu. Kikawaida kila mwaka huwa tunakuwa na siku moja au tunakuwa na wiki moja ambayo huwa tunajifunza. Hii huwa inaitwa wiki ya kamisheni. Huwa tunafanya shughuli zetu za kushirikiana na jamii pamoja na kujifunza mambo mbalimbali, lakini moja ni kujifunza ya namna ya kufanya vyema katika kuwahudumikia watu ambao tunawapatia huduma. Kwa hiyo ndugu wawezeshaji pamoja na ndugu wanasoma wenzangu, lengo letu kuwepo hapa leo ni kuweza kujifunza vipi tunaweza tukatoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri tukae vizuri sana, tujitayarishe kusikiliza mafunzo ambayo tutayapata kutoka kwa wabobezi wetu, nao wataweza kutupa kwa utulivu zaidi ili tuchukue yale halafu tukafanyie kazi kwa vitendo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa bahati nzuri tushajitambulisha mwanzo. Mimi naitwa Madina Haji Hamis, ni mkurugenzi wa Wakfu Amana na Hija. Lakini kwa nafasi niliopewa na mkaimu katibu mtendaji wa Kamisheni wa Wakfu na Mali Amana. Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uhai na uzima na kuweza kupanga akesha leo tukaweza kutekeleza. Kwa sababu kupanga ni moja, lakini utekelezaji ni swala jingine. Kwa hivyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa adhma yetu hii. Napenda kuchukua chance hii kushukuru nafasi nilopewa ya kuweza kufungua mafunzo haya. Kwa sababu ndugu wakufunzi, mafunzo haya ni kwetu sisi ni muhimu sana. Kwa sababu kama mlivyoona watu walivyojitambulisha. Yaani sijui nani aliochagua hizi topic, lakini ni muhimu kwetu sisi na ni muhimu sana. Inawezekana kuna vitu vingine ambavyo day to day tunavijua, lakini ninatarajia kuwa tutapata vitu vingine ambavyo mtatukumbusha hatuvijui. Na kama tunavyojua mkikoko chuoni, kanuni, taratibu mara zinaingia mpya, mara zinakuja nyingine. Lakini pia sisi kwa imani yetu ya Kiislamu kukumbushana yani wajibu, lakini na wakufunzi sio kukumbushana akamalizika leo. Yani lengo la kuwa tumechagua mafunzo haya kwa sababu ili tuweze kusaidia kwa kiasi kikubwa, ili tuweze kuwasaidia wateja ambao tutakuwa hatuna maana tukikaa ofisini bila ya wateja wetu kuweza kuridhika kwa zile huduma tunazozitoa. Hilo litakuwa halina maana, sio kwetu sisi, lakini pia kwa serikali kwa ujumla, kwa sababu day to day watu malalamiko mengi yataenda huko serikalini ambayo yatarudi kwetu sisi. Na ndio maana tukaona katika hizi siku mbili na tukiziangalia sura hizo, tunajua mashallah hapa tutatoka na vitu vinono. Kwa hivyo ni machache tuyazungumze kwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunasema mafunzo yetu tumeyafungua rasmi hii leo na tutayafunga hapo kesho. Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima tuweze kufika salama, na kwa dua nzuri iliyoombwa na Sheikh Mohamed pale, Mwenyezi Mungu atajalia tutayafahamu na tuyachukue yale yote tutayofahamishwa. Asanteni, napenda kutamka mafunzo haya tumefungua rasmi kwa niaba ya katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali Amana. Asanteni.